Hakuna mneki niliyemuona amealika wazee kama leo.
Wahenga wanasema anayejua kuogelea huwa hazami. Ndicho alichokichagua Ndele Mwaselela ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM NEC kutoka mkoa wa Mbeya. Leo ametembelewa na wazee wa mkoa huu wa Mbeya nyumbani kwake Uzunguni.
Kwamba kwenye elimu mambo aliyoyafanya Mheshimiwa Rais pamoja na changamoto ambazo zinaendelea kutatuliwa, lakini kwenye elimu ujenzi wa madarasa, upanuzi wa madarasa unaendelea na ameyafanya kwa ubora mkubwa sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Zamani mlikuwa mnafahamu wazee wangu, tulikuwa tunachangisha michango, si ndivyo? Hii ya kuondoa michango mashuleni kwenye elimu, apigiwe makofi kidogo mama yetu. Amesubutu, amefanya, sasa watu wanakula sikukuu bila vurugu zozote. Nyinyi wazee mnasomesha, si ndivyo? Wapo wajukuu mmeachiwa. Kipindi kile ilikuwa unafika Desemba ni vurugu, lakini Mama Samia alivyoingia ameliondoa hilo. Chuo kikuu ameongeza udahili. Wingi wa watoto kusajiliwa pale vyuo vikuu umekuwa mkubwa sana. Lakini mbali na hapo ameongezea hela wajukuu wenu wanapata fedha sasa kutoka 8,500 ya kula kwa siku mpaka 10,000. Pigeni makofi. Kwa hiyo sasa anapunguza ile vurugu ya kumpigia bibi simu, kumpigia babu. Wapo wazazi wazee hapa wanasomesha watoto wao. Kwenye afya nashukuru mmesema wenyewe. Amejenga vituo vya afya kila kata. Pamoja kwamba vingine havijaja na watumishi, nafikiri ndio wanaolihangaikia kwa sasa la watumishi. Ameshatoa kibali cha kuajiri watumishi, watakuja. Mpigieni makofi. Juzi ametoa kibali cha kuajiri watumishi wa afya, ametoa kibali cha kuajiri watumishi wa elimu na watumishi wengine. Miundombinu mmeona anaendelea kuboresha miundombinu, na hata hii barabara ya njia nne ilikwama miaka mingi, Mama Samia ameibua, tumpigie makofi. Na ameanza kwa vitendo, amesharuhusu sasa waanze kufanya kujenga. Hospitali ya Meta ile ndio hospitali bora saizi, mtu anaweza kujifungua akaenda na mume wake pale, anajifungua na mume wake anashuhudia, au akamsindikiza mke wake. Ndio hospitali bora kanda ya Afrika Mashariki, mpigeni makofi. Imetumia zaidi ya bilioni 10 na kuendelea, 11 nafikiri, lakini na zaidi ya bilioni 10. Mimi kama mneki, mjumbe wa halmashauri kuu taifa, nimeitembelea, tumeikagua, tumeiona. Mimi nimeiona kwa macho yangu, ni hospitali bora Tanzania nzima. Ndio mmepata hospitali bora mkoa wa Mbeya, Tanzania nzima. Jengo hilo la mkuu wa mkoa ndio jengo bora Tanzania nzima, alimesema mzee wangu hapa. Kwa haya nitaka niyaseme. Kwenye biashara sasa, rais ameruhusu mambo mawili. Mimi mtoto wenu ni mfanyabiashara. Kipindi cha nyuma mzee Mwambulukutu, watu walikuwa wanafungiwa akaunti. Walikuwa wanafungiwa, wakifungiwa akaunti hata hizo hela ya sukari tunakuja kuwaona watoto wenu, mtazipata wapi? Wafanyabiashara walikuwa hoi tabani. Amekuja Mheshimiwa Rais ameondoa viziwizi vya biashara. Akasema hapana, ongeeni nao. Mtu anadaiwa mkae naye wapi? Mezani, alipe taratibu. Hakuna kufungia biashara ya mtu hata huyu. Ndivyo tulipofika leo. Pazuri. Pigeni makofi Daktari Samia. Huyo ndio rais wenu, ndio rais wetu, ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Najua wengine hapa sio Chama cha Mapinduzi, lakini ndio mwenyekiti wetu na ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini saizi juzi, miezi kadhaa iliyopita, ameruhusu biashara zifunguliwe na watu wasidaiwe kodi miezi 6, ndio biashara wadaiwe kodi. Jamani, hamuoni raha hiyo? Lakini hata kutanua mahusiano ya kimataifa mmeona, si ndivyo? Leo hii demokrasia kila mtu anaweza kuongea, si ndivyo? Sasa simtaka kila mtu afanye, ndio unavyoruhusu watu kama nilivyoruhusu mimi hapa, watu waongee vizuri, kila mtu aongee, mradi usivunje katiba ya nini ya nchi. Kwa hiyo kila mtu ana uhuru wa kujenga nchi yake, vyama vyote, vyama vyote, vyama vyote. Mwenyezi Mungu atupe nini jamani? Tumuombee sana Daktari Samia Suluhu. Nyinyi wazee anawategemea sana.
Asiyependa kuzama anapenda kujifunza kuogelea. Ndele Mwaselela kaamua kujifunza kutoka kwa wazee hawa. Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.